Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sasa tupo kwenye holiday seasons, kipindi cha sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Wakati nawasihi muendeshe kwa utulivu barabarani, lakini nawasihi mkifika supermarket msisite kuuliza product zetu ili muweze kukizi furaha katika majumba yenu. Nyumba ni furaha. Tusio wanaume wa kuzaa tu atuhudumii. Kipindi hiki unaangaliwa. Hudumia, beba hata mbili tatu peleka nyumbani. Sasa niwaambie kangeni, unavimba pale sebleni. Kangeni hapa. Kuna mtu ameenda kutuwakilisha kwenye tuzo za kafu. Anatuonyesha video wanakula mabisi mabumunda tupu. Wewe unajiziba, utapata constipation. Yaani upo na wezi, upo na madansa, yuko na mabouncer wake, wanakula mabisi mabumundu. Mabumunda tunaita kwa Kiswahili. Jamani, utaenda kuziba, usipate choo. Kula vitu kama hivi. Yaani mtu katutia aibu kwenye stage. Katutia aibu kwenye kula. Maana kule walikuwa wanaonyesha background, ni wanaita nini ile sehemu ya kuna sehemu wanakaa wasanii wakija watu wanaitwaje? Backstage. Katuonyesha backstage sehemu ya kula. Kinaetoa ametuonyesha sehemu zao za kula. Umeshapata? Juzi Chris Brown katuonyesha sehemu yake ya kula, kuna nyama, kuna sausage, kuna nini, hatujui nyama ipi. Lakini angekuwa hapa angekula nyama yetu hii kwa sababu ni bora. Yeye katuonyesha ni mabumunda na ndizi kavu. Mimi nikasema wewe, huyu bouncer wako ndio maana anatutumka ovyo. Onesmo vipi? Hamna hata nyama. Ndio maana kumbe unalalamika ukapewa basi zile. Kwa hiyo kuna tamaduni tulikuwa tuzibadilishe katika maisha yetu. Vitu kama hivi ni muhimu. Umeshapata? Jana nilikuwa naongea na Harmonize. Nikamwambia Harmonize, sawa, unataka kufanya party kubwa kumrejesha Kajala nyumbani. Umejipangaje? Akasema tutachoma nyama, tutafanya nini, tutafanya nini. Nikamwambia mambo ya kununua mbuzi kuwashurutisha watu yamepitwa na wakati. Nikaambia njoo Kilimanjaro meat, premium meat. Njoo pale, chukua maziwa, chukua na nyama, choma pale. Tuwekee sausage T-bone kama hivyo unatoa kazi yake. Na hapa naomba waandishi wote wapewe sausage. Mmebeba sausage zao. Wote wapewe wakale. Hapa hapa, sio kusema tutawaletea. Hapa hapa mkale. Sawa waandishi? Muone bidhaa yenye ubora ndugu zanguni. Mimi nikuhakikishie hii bidhaa itafikia malengo, hii bidhaa itawafikia Watanzania, hii bidhaa itafika kila pahala ambapo mimi nitafika au gari itafika au pumzi inafika ya binadamu, basi hii bidhaa itafika, kwa sababu kilicho bora kinaanza na sisi. Na Jumamosi na kwenda ukweni, Jumamosi na kwenda ukweni Moshi, na kwenda
Sawa sawa.
Ukweni.
Jumamosi na kwenda ukweni, tafadhali.
Na Kilimanjaro itakuwa na wewe.
Na ndio nasisitiza, nataka ukweni nipokewe. Nashusha katoni na makatoni maziwa, masoseji, nyama. Unajua uchagani na nyama ni sawa sawa kama mgonjwa na uji. Kwa hiyo msiniangushe, natakiwa nibebe sausage T-bone zile nimpelekee baba mkwe wangu na mama mkwe wangu. Naelekea Moshi Jumamosi, na nitakuwa live kuanzia mwanzo wa safari ninavyokuja kuchukua bidhaa mpaka nitakapofika na kabidhi kwa mkwe wangu. Nataka mpaka tarehe 15 Februari ndio nyama ziishe pale. Kwa nini nimeamua kupeleka hivi katika nyumba ambayo naiheshimu? Ni kwa sababu hiki ni chakula bora. Ingekuwa sio bora, sio chenye kiwango, nisingepeleka ukweni. Kwa sababu familia hii ndio imenipa mke bora. Mimi ndio kijana ambaye mke wangu ananiheshimu. Mke wangu hajawahi kuposti upumbavu. Mke wangu hajawahi sijui kuniunfollow, hajawahi kuleta ujinga kuachana, kwa sababu anajua nini maana ya mume. Hii yote ni kwa sababu ya wazazi wake. Kwa ili kuwaheshimisha wazazi wake, na wapelekea Kilimanjaro Premium Meat.
Hii imeenda.
Nitaenda na maziwa, nitakwenda na sausage, nitakwenda na beef. Ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi msisite kupeleka hizi taarifa kwa Watanzania. Waambieni Watanzania muda umebadilika. Kurundikana sehemu alafu hakuna chochote, mtu unarundikana sehemu mnapewa maji, acheni waandishi kwenda. Sasa hivi mkiitwa kwenye press hakikisheni mnapewa hata vitu vya kwenda navyo nyumbani. Ndio maana leo nimeamuru kampuni ya Kilimanjaro Fresh na Kilimanjaro Premium Meat wawapeni sausage mwende nazo. Lakini na nyinyi kuna baadhi yenu nawaonya, hasa Weriki, una nyumba zaidi ya moja, hizi sausage zifike kwa mama mtoto. Nawaambieni zifikisheni kwa wapenzi wenu. Mwakilishi wa SNS yuko wapi? Wewe una vitu vingi. Tunakutana usiku sehemu na kukanya. Hii ifike, sausage hii ifike sehemu ambayo mpenzi wako tunamjua, Irene.
Hana mpenzi mwingine zaidi ya hili. Kwa hiyo ndugu zangu ni waandishi, kila mtu atachukua sausage hapa kuhakiki kwa tunachokifanya ni kizuri. Lakini pia naomba niteme hapa hapa, nimeongea na mkurugenzi wakati napanda juu.
Ndio.
Januari tutaondoka na waandishi wa habari hapa kuelekea kwenye kiwanda chetu kikubwa Arusha.
Arusha of course.
Tutaondoka na waandishi 10, watajichagua, tutaenda nao, tutakaa nao, tutakula nao na tutatembea kwenye kiwanda. Amenihakikisha. Kwa hiyo waandishi, simu zangu zikiita kwenu msisite kuzipokea. Tuna safari ya Arusha kwenda kuona hizi product zinavyotengenezwa, maziwa yanapotengeneza, kiwanda chetu kikoje, ng'ombe yukoje anayekamuliwa maziwa haya fresh, ng'ombe anachapwa au achapwi inapotoka nyama hii. Kuna watu wanauza nyama ng'ombe katandikwa kweli kweli hadi ule utamu unaisha. Ushakula nyama kama vile nani sponge. Zipo, nendeni mkaone. Sausage kama sponge. Msiwalaumu, ni ng'ombe zimetandikwa fimbo. Sisi ng'ombe wetu wa Kilimanjaro Premium Meat hajawahi kuonja fimbo hata kidogo. Ye ni majani, mapumba, maji. Majani, mapumba, maji. Jamani, sisi tumedhamiria kuleta mageuzi, na mimi nitapitisha. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa tunajua wamewatenga, wamewazalisha wanawake wamewatenga. Mfano Mwambino kamtenga mtoto wake wa kiume, kamkataa, lakini tusimlaumu, kamkataa kwa nini? Huduma ya kuhudumia uwezo hana. Mimi nitapeleka ile nyumba sasa, nitapeleka sasa hivi sausage, maziwa kila mwezi, kwa sababu mwanaume mwenzio ukiona anakimbia majukumu ni mpumbavu. Wewe mwanaume ulikuwa una enjoy utamu, imekuja ujauzito, kwanza bidi ukae chini useme alhamdulillah. Unakusanya na ndugu zako, wazazi wako, jamaa na marafiki, mnaungana DNA, DNA. Wakati unafanya ile tendo ulikuwa nao, hema tuheshimu. Kwa hiyo na nyinyi wanaume wengine, kama kuna mtu anakwepa majukumu, si sawa, si sawa. Ndio maana umeona bidhaa kama hizi bei zake ni cheap, kwa sababu wewe usiumie. 8,000 kwa 6,000 itakushinda. Mtoto hapa anakula wiki mbili hizi. Kwa mtoto ukimpa wiki mbili anakula, kwa sababu atakula na ugali na wali, sausage moja, ugali na wali, sausage ya pili, anakula na enjoy. Kwa hiyo tusikwepe. Mimi nitapeleka kwa baadhi ya wasanii leo, nitapita pale hapa katika yadi yetu ya hapa, nitachukua baadhi, nitapeleka kwa baadhi ya wasanii wakubwa waweze kuenjoy. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, msisite kupeleka hizi taarifa za Kilimanjaro Premium Meat.
Na kwa taarifa njema, zingine watakula hapa kabla ya kupeleka nyumbani.
Zingine watakula hapa eh? Yes, na zingine zinapikwa hapo chini, mtakula hapa hapa kudhibitisha ubora wa kiwango wa bidhaa zetu tunazozitoa hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya hayo, kama kuna mtu ana swali lolote, kama kuna mtu ana question lolote, maswali mniulizie hapa hapa, sina one to one. Hapa hapa. Nyuma ya bana ya Kilimanjaro hakuna kemikali inayowekwa. Itategemea unaenda kuinstall wapi, si ndio? Yaani nyama yako unaikuta nyama asili. Umeona damu hii? Iangalie damu hii. Umeona hii? Tunaposema natural. Sasa watu wengine zingewekwa chemical, damu hauzioni. Maanake hii inaonyesha kabisa hii ni natural, imetoka kwa mnyama, imekatwa, imewekwa kwa kipimo kizuri, imekuwa installed kwenye plastic kama hii, kwenye fridge.
Na kwa kuongezea iko hivi, tunapozungumzia natural and quantity. Ukiangalia hii sausage, uhifadhi ambao tunatumia sisi, tunatumia kuna njia inaitwa smoke. Unaona maana smoke? Kwa wale ambao tumeishi vijijini, unakuta babu unakata nyama na ining'iniza hivi. Moshi ndio unatumia kupreserve hii ili isiharibike. Inaweza kuwa almost hata mwaka. Na zao tunatumia ndio maana tunaita natural and quantity. Inakuwa ni smoked. Hii ukiichemsha utapata taste halisi kabisa ya nyama. Sawa? Na ukikaanga pia utapata harufu ya smoked. Yaani harufu ile kama kamoshi fulani. It's very sweet. Na ndio tunasema kwamba hii ni organic.
Wasomi hawa.
Hiyo tuko pamoja hapo jamani.
Wasomi. Kaelewa, ni msomi huyu. Wasomi. Unajua mimi najua waandishi, kuna watu wana press kila siku. Kuna watu wana press za kila siku. Mikataba ya 3,500, 4,500. Yaani kuta umesikia mama wewe brand kama ya kwako, mimi ukaambia wewe nikae balozi kwenye nyumba ya mtu. Kweli? Mimi mwenyewe nina gorofa.
Bilioni 1.
Sasa kuna watu wana press kila siku. Unauliza unalipwa bei gani? Yaani 3,500, 3,500. Sawa, mara leo yuko Tabata. Akitoka mara yuko Sinza kwa Remi, kesho kutwa kwa Mburahati. Wewe sawa, hata kama una njaa utakumaliza nyumba kujenga. Ndio hivyo za 3,000. Unakaa unaangalia brand kubwa, taasisi. Nipe catalog hii. Hizi ni catalog za taasisi.
Tutawapatia zote zote.
Umeona hizi hapa catalog ya taasisi. Yaani taasisi unafanya nayo kazi ni ya namna gani? Tazama.
Taasisi unafanya nayo kazi, mission yake ni ipi? Vision yake iko wapi? Iko wapi? To become the leading preferable dairy company in Tanzania. Our vision is to accomplish this while enhancing sustainable value for the all stakeholders. Sasa naulizeni, yule Mapua amesha kufanya kuwa balozi wa taasisi au kampuni yenye vision ya hizi? Sana sana utasikia tu vision yetu tupate ile tukacheze kamari. Lakini hapo umeona sustainability. To sustain kwenye value, kuhakikisha stakeholders wote wana satisfy. Jamani, kwa sisi ambao tumeenda shule form 1 mpaka form 4, mnakumbuka ile definition ya commerce. Commerce, this is the exchange and distribution of goods and services from producer to consumer in order to satisfy human. Wamelirai humo. Sasa tafuteni ndugu zetu na mle makampuni yao wana vision. Mimi kuna makampuni yanapanga faili, naambia no, nyinyi nendeni kwa Mapua. Kwa sababu siwezi kushusha brand. Mwezi kunichukua kunipeleka Tabata. Tabata kuna kampuni gani pale? Mtu anakwenda Mburahati kuzindua eti oh, mimi ni balozi wa hili jengo, sijui klabu ipo Mburahati. Mburahati. Shame on you.
Sawa, Mwijaku, tuambie
Chukua hii ya kwako pia.
mkataba ambao umeingia na Kilimanjaro ni wa muda gani, lakini pia pengine pesa ambayo umeweka kwako, maana umesema kwingine kule walipewa 500, wewe kwako ikoje?
3,000 tatu ni kweli. Of course ndio maana mimi naomba hii naisema, nasema tena, natangaza tena. Sijawahi kufanya mikataba ya shilingi milioni 10, sijui milioni 5. Sijawahi na haitatokea. Mkataba wangu mrefu mimi na Kilimanjaro Premium Meat, mimi na Kilimanjaro Fresh, mkataba mrefu. Lakini la pili kubwa kuliko yote, mkataba wangu mimi ni 1 year. Sinaga mikataba ya miezi miwili, miezi mitatu. Mmeona juzi niliweka discount center, mkataba wa maisha. Wewe Ricky, acha kuchezea simu napoongea na kukanya wewe. Huyu alikuwa wakati naongea na mkurugenzi ulimsikia pale Discount Center alisema mkataba mpaka naingia kaburini, mkataba wa Silent Ocean mpaka naingia kaburini, mkataba wa Kilimanjaro Star Cargo mpaka naingia. Si, mimi sifanyi mikataba miezi moja moja moja, miezi miwili miezi. Jamana Printers niko nao mwaka wa 6, kesho naanza kugawa madaftari mtaani ya watoto wa shule. Jamana Printers lini nimefanya nao nani? Mwaka unaenda huko. Sijui kama tunaelewa, tupo pamoja. Sijawahi kufanya mikataba ya watu ya siku mbili mbili, siku tatu. Unaitwa leo unatangaza klabu, unaitwa leo unazindua nyumba. Wewe sio msanii sana, unakuwa nani? Gagulo. Mwanaume na ndevu zako, mfano mimi nikuchukue wewe na ndevu zako hivi. Umeona, au wewe ndugu yangu na upara wako. Nitengeneze nyumba yangu, niweke kitanda. Kabla hata mke wangu hajaingia, nakwambia njoo ukione kitanda. Mwanaume wewe utaingia?
Siwezi kuingia.
Nakuza utaingia? Huwezi kuingia, utaingiaje? Yaani unakuja mimi nijenge nyumba kubwa, kwa sababu nyumba kubwa kama nikitaka kualika wewe nisiweke vitu ndani. Steka furniture, nakwambia ndugu yangu njoo tuone nyumba yetu tuizindue. Utakuja kwa sababu pale hakuna vitu ndani. Lakini mimi naweka kitanda cha 6 kwa 6, alafu namchukua mwanamume mwenzangu na ndevu anatangulia mbele, njoo ukione kitu. Hapa ndo sebule, hapa ndo chumbani nalala. Alafu unaingia nalala. Kilichoendelea. Kwa hiyo jamani, kuna muda hawa watu wanaopata senti kujenga wanatuharibia vijana wetu. Lazima niwe wakali, na hii serikali inabidi iingilie kati. Yes, serikali iingilie kati. Tunapoteza vijana kwa vitu vya kupumbavu, tamaa za shilingi 3,500. Mtu anapambana anunulie maziwa wachache. Mimi nitatoa maziwa bure, mwambieni aje achukue Mapua bure. Nitampa katoni 9 za watoto wake. Tunakaa katoni 9 nampa anywe na watoto wake wa enjoy. This is Kilimanjaro Premium Meat na Kilimanjaro Fresh. Mwingine mwenye swali?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.